Dozen Selection.
Asante, ninakushukuru. Asante, wewe ni mwema. Asante, umenibariki Baba. Asante, Mungu wa rehema. Mwema sana, mwema sana yeye. Mwema, mwema, yu mwema, mwema sana yeye. Leo ni leo, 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 leo ni leo. Leo ni leo, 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 leo ni leo, ni leo.
Anaitwa Damian Soul na nafikiri umeona kitu fulani vya amazing amegusa. Jamani, mkali kinoma na Afrika Mashariki, mmoja kati ya watu ambao wanafanya live band performance to the maximum ni Damian Soul. Tupo naye leo kupitia Dozen Selection right on time. Mambo vipi bro?
Poa sana bro, mambo vipi?
Uko sawa?
Niko vizuri kabisa.
It's long time mzee, haujaonekana sana kwenye media na nini. What's wrong?
Nothing is wrong, man. Look at me, man. I'm fine, I'm good. All is well. Mungu ni mwema au vipi? Wakati mwingine nadhani media ni vema kutokea wakati unajua kuna chakula unachoenda kuwapa. Japo kuna wengine wanashindwa kuelewa maana hizi media. Mwingine anaweza akatokea tu kwa sababu anataka just to be famous. We are not looking for fame, lakini mimi I believe that I was created ili niweze ku inspire, to touch other people's life.
Kushiriki kwenye Sauti za Busara imekuwa ni issue fulani ngumu sana, so kila mtu anapata opportunity hiyo, au sio? Kivipi unapata opportunity? Tumekusikia mara nyingi sana unaenda kufanya performance kwenye Sauti za Busara na unashiriki pia.
Nadhani ni kwa sababu wana demand, kwanza una apply, lakini pia ukisha apply wanakuchagua. Kuna wanamuziki 500, takriban 500 kutoka nchi zote za Afrika wana apply kwenye hilo tamasha, na wanaochaguliwa ni wanamuziki 45 tu. So cha kwanza pia wanachokizingatia pia ni huo na uwezo wa kuendana na ile audience yao pale. Unaweza ukafit kwenye ile stage kwa sababu it's 100% live and skill inahitajika. Na unajua katika misingi ya muziki yetu Bongo Flava tuna vipaji vikubwa, lakini unakuta vipaji pia vinaenda sehemu vinadumaa kwa sababu havipati ujuzi. Mwanzo inakuwa ni fursa, lakini baada ya kwenye fursa tena unabidi u maintain hizo nafasi kwa kwenda more international, kwa maana uwe unaweza kufanya tu kufanya live, lakini sio tu bora live. Unajua kuna ile siku hizi imekuwa jamaa anafanya live na bendi, lakini ukienda hakuna uwiano wote kati ya yeye na hiyo bendi wanaonekana kama anafanya live, kwa sababu una apply, wana body ina watu wanachunguza, kama wakujua wanaangalia YouTube zako, wanaangalia handle zako, social media zako, wanaangalia jinsi gani unavyofanya mziki wako, kwa sababu wako kwa ajili ya mziki 100% live music. Yeah.
Back days ulisema tuliona ukiwa chini ya management ya AY. Mpaka right now uko chini ya management ya AY.
AY is my brother and mentor. Sijawahi kuwa chini ya management ya AY. AY ni kaka yangu na ni mentor wangu, unajua maana. Kwa hiyo tuliweza kushirikiana kwenye project moja inaitwa Maisha Superstar, ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuniguide na mambo mengi sana. Kwa hiyo sijawahi kuwa under any management tangu nimeanza mziki, lakini sasa hivi officially I'm working with MX. MX is officially my first manager katika hii biashara yetu ya mziki.
Kwa nini haukuwa kwenye under management kwa kipindi chote ambacho umefanya muziki wako mpaka sasa hivi mara ya kwanza kabisa MX Carter anakuwa manager wako?
Swali zuri sana. Nafikiri muda tu. Kuna kila kitu kina muda. Pengine nilikuwa natamani lakini sikumpata mtu ambaye anaweza kukidhi ninachokihitaji. Na mbali ya yote pia mimi pia mpambanaji. Kwa hiyo katika siku zote hizo imagine Ndio umejua leo kwamba huyu jamaa kuwa na manager, lakini umeweza kuona kazi mbalimbali. Lakini niseme kwamba nimekuwa na backup sana. Nimekuwa na kaka wanaonipenda, nimekuwa na marafiki wanaonipenda, wamenisupport. Unajua wakati mwingine unakwama, hujui wapi kwa kutokea, lakini unakuwa wewe one man army, lakini siwezi kuchukua hizo credit zote kwangu kwamba mimi ndo nimefanya yote. Nina ndugu na marafiki ambao wana input zao, mikono yao ipo katika kila anachokifanya, na wamenifanya nikabaki mpaka hapa nilipo, na ndipo nimeweza kukutana na MX na tukasema okay, let's do this.
Nilipita kwenye mitandao ya kijamii nimekuta kuna mtu mmoja anasema Damian Soul ni msanii ambaye ni mkubwa zaidi kuliko watu wanavyofikiri, na hisi anabaniwa. Unamjibuje shabiki wako huyo?
Siamini kwamba kuna mtu anaweza kunibania mimi. Hayupo, hajawahi kuzaliwa huyo mtu. Na the moment anafikiria ananibania, anajibania binafsi au anabania watu wengine. Kwa sababu nikirudi nyuma tu niseme ni wakati. Nadhani vitu vikubwa pia wanasema, unajua nyumba ya ghorofa moja inatumia muda mchache kuisha. Lakini nyumba ya ghorofa kubwa, ghorofa 200, 300, msingi wake mkubwa. Pengine nimekaa muda mrefu kwenye ground nikiwa nachimba msingi. Sio kwamba najua outcome yake ninapokwenda huko juu, lakini msingi wangu unabidi uwe imara. Mimi nafikiri wakati umefika ndio sasa. Damian Soul atawashangaza watu wengi sana, locally na internationally.
Nimeona collaborations chache sana za Damian Soul pamoja na wasanii wa Bongo Flava. Kwa nini inatokea hivi?
Ujue bana, sometime ukiwa mkali sana pia ni changamoto. Even some of your fellow artists hawatakwambia, wanaweza kuwa na kugwaya pia. Na amna mtu anapenda, yani wachache sana wanapenda competition. Watu hawapendi competition. Kwanza akikuona tu umemzidi kwenye kitu kidogo tu anakuwa. Kwa hiyo mimi nachofikiri ni kwamba waliopata nafasi ya kufanya kazi na mimi na mimi niliyopata nafasi ya kufanya kazi na wao ilikuwa ni wakati mzuri. Lakini pia mimi ni mwanamuziki, sipendi sana kufanya vitu randomly. Napenda kuvipa vitu wakati na kufanya kitu kizuri cha kuishi. Na wengine labda anajua, pengine anajua nikimfuata Damian labda nitamfuata kwenye project hii. Na wengine tumefanya nao project nyingi, nimefanya of course na wasanii wengi wakubwa locally na international, lakini kuna project hazikutoka, zingine zimetoka, zimebaki kwa sababu ni kubwa. For instance, na nyimbo moja na Nicki, ile nyimbo ni kubwa sana. Yaani Nikki wa Pili, nyimbo yake yeye na Joh Makini wamenishirikisha. Kuna nyimbo nilifanya pia for instance, Mangwea Fid Q na Damian Soul. Uliwahi kuimagine mpaka leo P-Funk anayo, lakini ishafanywa miaka 5 nyuma. Umeona leo vitu nimefanya nyimbo mpaka sasa hivi na mtu mwingine anaitwa nani, Jaba WHP, sasa hizi marehemu, amefariki mwaka jana, RIP, Legends from South Africa, ambaye ni like niseme ni mentor wa Cassper Nyovest. Kwa hiyo hizi zote ni fursa zinatokea, lakini wakati ni kitu cha ajabu sana. Unaweza ukashangaa hivi vitu vyote vinakuja kurudi wakati wake ambao watashangaa, hii nyimbo imekaa miaka 5 au 6. Yeah.
Tumeona back days kwamba ulikuwa unafanya sana mashup na Grace Matata. Jana tulikuwa naye hapa kwenye Dozen Selection na amezungumza mambo mengi sana. Mna chemistry moja, mna tabia fulani hivi, mnapenda sana kupiga guitars, mnapenda live band na muziki wenu pia unashabihiana, si ndio? Kuna mtu alivise kitu kwamba hivi Damian Soul na Grace Matata hawezi kuwa na kundi lolote hivi wakafanya vitu vyao.
Hahitaji kundi kufanya vitu. Makundi bwana mazuri, lakini mimi sioni kundi lolote mimi na Grace. Lakini Grace, she's my sister, mshikaji wangu sana, tunaongea mambo mengi, tunashauriana mambo mengi. Na pia nadhani tunafanana na baadhi ya vitu vingi. Kwa hiyo kikubwa ni kushirikiana tu, kwa sababu unaweza ukawa kwenye group afu hamna ushirikiano, zaidi zaidi mkagombana tu vibaya. Lakini ni kushirikiana, na kusema kweli nashirikiana na Grace, anafanya mambo yake na ana platform yake kama msanii, ana jukwaa ambalo linawapa wasanii wengine nafasi ya kujulikana au kupata kitu chochote, riski na vitu kama hivyo. Kwa hiyo I respect that, na the same na mimi pia nafanyaga mambo yangu, namuita Grace na tunaishi. Lakini plani kubwa zaidi tuna Kumekuwa na changamoto aina ya mziki huu tunaofanya, kwa sababu wengine walikuwa ah, that's too classic bana.
Kuna time unatumia kukaa na kusikiliza nyimbo za wasanii wengine, si ndio? Kama huo muda unaupata, nyimbo ipi ambayo ukisikiliza unahisi huyu jamaa anawaza sana?
The moment nimekuwa nikimfuatilia Anderson .Paak, ni msanii nadhani yuko chini ya Dr. Dre. Alishiriki vitu vingi sana huko nyuma kwenye album ya Straight Outta Compton, amefanya production mule ndani, amehusika kwenye vitu vingi sana. Ni msanii mwenye uwezo wa kupiga vyombo zaidi ya viwili vitatu nadhani, lakini pia ana kipaji kikubwa cha kufikiria. Yeah, ziko nyimbo nyingi tu. Yaani ana uwezo wake, nadhani hiyo ni wape changamoto kwa wanaonitazama wakamsikize Anderson .Paak. Simwachii Mungu. Yaani simwachii Mungu yani. Yani kama yani Mungu, yani namwachiaje Mungu wakati kuna vitu ambavyo Mungu kashanipa uwezo wa kuvifanya vipo katika mimi kuvitenda. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiangalia kama uko shallow unaweza ukaishia tu pale pale simwachii Mungu, lakini ukimsikiza alivyoviongea kwenye verse zake, so deep, yeah.
Okay, Damian Soul, so shabiki wa jambo gani kwenye mitandao ya kijamii?
Unafiki. Mimi sio shabiki. Yani ujue kuna vitu tunaishi kwenye jamii, yani jamii yetu inatuona sisi, inatujua sana kuliko sisi ambavyo tunaweza kuwadanganya watu. And you can always fool some people sometime, but not all the people all the times. Aliongea Bob Marley. Unaweza ukawadanganya watu fulani wakati fulani, lakini sio watu wote wakati kila wakati. Unaona? Kwa hiyo unafiki, yani kwamba unaweza ukashangaa mtu labda like say doesn't fanya kitu fulani, na mtu anakuja pale chini anaongea, lakini amaanisha anachokiongea. Sasa tuko katika huo wakati sasa hivi, lakini naamini utaisha. Mi sipendi huo, bora usiongee chochote au ukaushe tu, unaona, kuliko kuwa na unafiki. Sasa kuna mambo mengi ya kinafiki nafiki, au mtu anakucheka, anafika anakutisema, anakuchekea bana, bana, au bana, ile noma, afu sio noma. Kwani bora ukaushe useme, yani usiongee chochote. Lakini watu hata mwenyewe aliyefanya anaona hii mbona sio noma, afu umekuja pale unajua mambo mengine yanayofanana na hayo, unafiki unafiki na mengine mambo mengine. I'm cool.
Kuna EP ambayo umeitoa mwaka huu 2019.
Yes.
Tell us about it.
EP yetu mimi na Barnaba inaitwa Asante. Na niseme nianze kwanza big up to MX Carter. Alipata matatizo last year akiwa pale wanapaita Central, ile sakata na kina Maua Sama na wengine wengine, Soudy Brown na vitu kama hivyo. Lakini tuachane na hiyo story. Story ni kwamba alipokuwa kule kwenye lile shimo ambapo hujui asubuhi wala mchana, akaja na idea akasema, bana, mimi naona Damian tunaenda kufunga mwaka, Damian and Barnaba, I think you guys should do something. What? Akashare na sisi kidogo, and then baada ya hapo akatuachia sisi wenyewe tupambane nalo kwamba hiyo je inafanyika, ipo katika uwezo wenu. And mimi na Barnaba tulichukua vizuri kwa sababu ni wasanii ambao tumefahamiana muda na tumekuwa tukiheshimiana tangu tumejuana, wakati hakuna mafanikio kabisa ya chochote. Unaona, katika early stages kabisa tumekutana, lakini tumekuwa tukiheshimiana, tunaachana. Maana nilikuwa naendaga shule narudi, nikirudi nakuta mafanikio ya wenzangu sababu sikuwa nimejikita kwenye mziki. Na hapa katikati miaka kama mitatu tulikuwa tunawasiliana. Nakumbuka kuna siku, yo yo, vipi bana, we should do something. Unaona bana, njoo basi hapa ofisini tufanye, lakini haikutokea. Lakini ikatokea very smooth. Lakini kingine kilichotufanya sisi tuite Asante, tuligundua kwamba kuna vitu vingi sana vimefanyika katika maisha yetu, na sisi tumepewa privilege, tumepewa upendeleo tu wa kuishi. Mwaka 2000 nilienda kuogelea Sign Club Mikocheni na washikaji zangu. Tulikuwa kama 6 hivi tuliopona kwenye yale maji, tulikuwa wawili. Mmoja aliwahi kuescape mapema, lakini watatu walikufa mbele ya macho yangu nikiwaona. Mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa watu pengine ambao walitakiwa kufa pamoja na wale majamaa. Ni hadithi ya kusisimua. Ilikuwa ni baada ya masaa kadhaa hivi, kuna kitu kilifanyika cha ajabu sana kwenye maji pale. Maji yalivurugika, tukapelekwa mbali sana.
Yaani mimi sikudhani kama naweza kutoka. Nilikuwa mbali sana, niliita sauti ikakauka, nilipotea kabisa na mimi. Lakini kwa kuna kaboya kadogo sana, kadogo, yani ukakaangalia kaboya huwezi kukazania. Ndio nilikashikilia muda wote. Kwa hiyo katika kupotea kwangu napotea, nazamishwa chani, napotea, sijui nini kilitokea. Lakini katika hali yote nilijikuta tu mara shwari, lakini ni saa 12. Lakini kumbuka nilikuwa kwenye maji tangu saa 9, saa 10, 10, saa 9, saa 10. Umeelewa? Lakini saa 12 naenda saa 1 ndio kumeshwari, lakini pua yangu inaangalia juu, mwili wangu wote ushabadilika, una rangi kama tu ya marehemu mwingine. Lakini bado nilikuwa hai na sijui, lakini Mungu alinipa neema nikapona. Nikasema tazama, mimi leo watu wananishabikia, wananifurahia, wananipenda, sijui wanaonichukia, lakini niseme tu kwa kazi yangu nao watu wanaonipenda na wana admire, wanatamani kuwa Damian Soul. Lakini what if habari yangu ingeishia kwenye maji? Hakuna Damian Soul angejulikana. Mwaka 2008 alikuwa ananijua, umeelewa? Lakini Mungu akanihifadhi, he kept me, he preserved me, and niko hai.
EP inapatikanaje?
EP inapatikana kwenye platform zote, kila platform like YouTube pia unaweza ukapata nyimbo, kuna audio, na pia unaweza ukapata pia nini inaitwa video pia YouTube. Lakini pia kuna Boomplay, Mkito, unaweza ukapata nyimbo 6 ambazo tumemshirikisha dada mmoja tu anaitwa Melissa. Melissa John ni mwimbaji mzuri sana. Na wengine ndani utamsikia Barnaba peke yake, bado una muda, nyimbo kali sana, bado una muda. Na alafu kuna Messiah Jesus ambayo tumefanya tena mimi na Barnaba. Kuna nyimbo kama 3 tumefanya mimi na Barnaba, ingine nimefanya mimi peke yangu, Celebrate Jesus, then naye akafanya nyimbo peke yake. Kwa hiyo ni very interesting EP. Na tulifanya kwa sababu ulikuwa ni mwisho wa mwaka, tunaenda mwanzo wa mwaka. So jambo jema kushukuru. So tukashukuru tunapomaliza mwaka na tukashukuru tunapoanza mwaka.